Makambi mtaa wa Nyamanoro mwaka 2021.
Yes.
Makambi mtaa wa Nyamanoro mwaka 2021. Mungu wetu ametubariki katika vipindi mbalimbali siku ya leo kupitia wahudumu ambao Mungu wetu ametuletea katika mikutano hii, naye ameendelea kunena nasi toka kipindi hata kipindi. Ndani ya wazo hili kubwa nitakwenda na ujumbe wa saa ya hukumu. Leo tutafikia hatua ya mambo ya awali ambayo tumeanza nayo tangu jana, na kuanzia kesho macho yetu na masikio yetu yatatazamishwa kwa ujumbe wenyewe. Ujumbe wenyewe ambao unaitwa katika wazo hili saa ya hukumu. Hii ni saa ni ya hukumu, lakini tunabeba ujumbe. Nitakwenda na ujumbe wa saa ya hukumu. Mchana tulikuwa na sehemu ya kwanza ya somo hili, utakaso katika wakati wa mwisho. Utakaso katika wakati wa mwisho. Hii ilikuwa ni somo sehemu ya kwanza. Somo hilo lililenga kutusaidia kwamba saa ya hukumu ni utakaso, lakini utakaso huu unafanywa wakati wa mwisho. Wakati huu tuliuona vizuri kuanzia mwaka 1798, wakati wa mwisho ukaanza. Na ndio maana unabii wa siku 2300 unaanza mwaka ule wa 457 kabla ya Kristo, somo la jana hilo, na unaishia mwaka 1844. Patakatifu patatakaswa. Kwa hiyo utakasaji uko ndani ya wakati wa mwisho. Jioni hii ya leo tunaenda kuona kwa nini tunahitaji kutakaswa. Kwa nini tunahitaji kutakaswa? Ndio maana tunasema ni ujumbe ama ni habari njema. Tunaposema ujumbe katika saa ya hukumu ni habari njema. Ni habari njema kusikia ya kwamba ni saa ya utakaso. Ni habari njema. Njema kwako na njema kwangu. Kwa nini iko hivyo? Hebu tuone jambo la kwanza. Somo hili lina mambo mawili. Katika sehemu ya pili ya somo hili, utakaso katika wakati wa mwisho, ina sehemu mbili. Ya kwanza, sehemu ya kwanza tunaenda kuona muda wenyewe ambao ujumbe huu unapaswa kutolewa. Lakini sehemu ya pili, tunaposema tunatakaswa, Ni nini hasa kinachofanyika? Kuna njia nyingi ambazo tumejifunza na tumefundisha wengine, lakini katika muktadha huu ni vizuri tujue hivi kiukweli utakaso una nini? Kusema ukweli, una nini kwa huyo anayetakaswa? Tunaposema huyu ametakaswa, nini maana yake? Sehemu hii ya kwanza tutalinganisha ili kufahamu msukumo wenyewe wa ujumbe huu, wa haraka wenyewe wa ujumbe huu wa utakaso, na jinsi kuanzia kesho tunaenda kuona sasa, maana tayari ujumbe unakwenda kuwekwa wazi kuanzia kesho, lakini tutalinganisha leo kitabu cha Danieli sura ya 12 na Ufunuo sura ya 10. Hii ni sehemu ya kwanza itakayotupeleka kwa nini tunahitajika kutakaswa. Fungua Danieli sura ya 12. Halafu usome mstari wa 6 mpaka mstari wa 10. Utakaso katika wakati wa mwisho, sehemu ya pili. Danieli sura ya 12 mstari wa 6 hata mstari wa 10.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Na mmoja akamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo za kitani, aliyekuwa juu ya maji ya mto, je, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo haya ya ajabu? Nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani,
Amevikwa nguo za kitani,
aliyekuwa juu ya maji ya mto,
amesimama juu ya maji,
hapo alipoinua mkono wake wa kuume
kainua mkono wake wa kulia,
na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele,
akasemaje? Kaapa mbele zake aliye hai.
ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati, tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watu watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa.
Wakati, nyakati mbili, ndio, naam,
Nami nikasikia, lakini sikuelewa.
ndio, sikuelewa.
Ndipo nikasema, Ee Mungu wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje?
Aha, Mungu wangu, hivi mwisho wa mambo hayo utakuwaje?
Akasema, enenda zako Daniel, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri
Kasema, aha, yamefungwa, yamewekewa muhuri mpaka wakati wa mwisho.
hata wakati wa mwisho. Wengi watajitakasa
Watajitakasa wengi
na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya.
ili wawe weupe, wawe wasafi. Wabaya wataendelea kutenda mabaya.
Hawa ndio watakaookolewa. Wala hataelewa mtu mbaya waye yote.
Hebu soma vizuri hapo mstari wa 10 tena.
Wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya waye yote.
Watajitakasa wawe weupe, wawe wasafi. Wabaya watatenda mabaya. Wabaya hawataelewa kinachoendelea,
Bali wao walio na hekima
ila wale walio na hekima hao wataelewa.
ndio watakaoelewa.
Hapa kuna kitu ambacho mchana tukisema, tulisoma tu ule mstari wa 4 yaotie muhuri, na alafu tukasoma ule mstari wa 9, hayo maneno yamefungwa, yamewekewa muhuri. Lakini anayesema hivyo ni mmoja wa wale. Sasa ona, anayemweleza ni nani? Ni yule yule aliyeambiwa Gabrieli, mweleze huyu. Alikuwa amesimama mguu mmoja kwenye nchi kavu, mguu mwingine juu ya maji.
Akanyanyua mikono yote miwili juu, akaapa, akaapa. Sasa tunahitaji kuweza kuona uhusiano wa ujumbe uliowekewa muhuri, uliofungwa, kwa sababu Biblia inasema nasema hivi, yametiwa muhuri na kufungwa. Huo ndio mstari wa 9 Ufunuo 12. Lakini amerudia kwa sababu mstari wa 4 ndipo alikoanzia. Danieli, yafunge maneno hayo, yatie muhuri, kwa maana ni kwa wakati wa mwisho. Kwa hiyo amnarudia msisitizo, yamewekewa muhuri. Tunachotaka jioni ya leo tuone, kwa sababu tunaposema nitakwenda na ujumbe, ni vizuri ujue tutakapokuwa tunaanza kesho ni ujumbe gani huo ambao unahusu wakati wa mwisho, na tunahitaji kuona wakati wa Danieli uliwekewa muhuri, ulifungwa. Lakini maana yake nyingine ni hii, haukuruhusiwa kufahamika wakati ule, kwa sababu Danieli alihitaji kufahamu. Alichoambiwa tu ya kwamba ni baada ya wakati wa mwisho, akatafuta ajue vinavyofanyika, ndipo akaambiwa yamefungwa, yamewekewa muhuri, ni mpaka wakati wa mwisho. Ila ujumbe huo utahitaji wajitakase, wajisafishe, wawe weupe, lakini waovu hawataelewa, ila wenye haki wataelewa. Sasa ndipo tunahitaji kuona jinsi ujumbe unaowekewa muhuri ambao umefungwa, lini ulifunguliwa. Ufunuo sura ya 10. Ufunuo sura ya 10 itatueleza. Soma ule mstari wa kwanza mpaka wa 7. Hii hapa ndipo tunaona kufunguliwa kwa kitabu cha Danieli kilichofungwa. Halafu tutaona ni kitabu gani hicho na ujumbe gani uko hapo, ili tunaposema nitakwenda na ujumbe kwa wakati wa saa ya hukumu, nitakwenda na ujumbe, lazima watu wajue ni ujumbe gani huo.
Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake,
Ana nguvu huyo, ndio, amevikwa wingu Hizo zote ni sifa za mazingira Mungu anapoonekana. Aha.
na uso wake ulikuwa kama jua,
Kama jua kwa kung'aa,
na miguu yake kama nguzo za moto.
Imesuguliwa. Hata ukienda ile Ufunuo 1 utamuona mmoja mfano mwanadamu alivyo, miguu yake imesuguliwa. Angalia kichwani kwake, angalia, yani unaziona zile sifa za Yesu katika patakatifu ndizo unaziona kwenye Ufunuo hapa, ile sura ya 10.
Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa.
Sasa mkononi ana kitabu kidogo na kimefunguliwa. Kwa hiyo wakati anashuka kutoka mbinguni, anashuka na kitabu kikiwa kimefunguliwa mkononi mwake.
Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari,
Kama Danieli sura ya 12, mguu mmoja kwenye bahari,
nao wa kushoto juu ya nchi,
mwingine nchi kavu.
Naye akalia kwa sauti kuu,
Kule tulisema akaapa, hapa akalia kwa sauti kuu,
kama simba ungurumavyo.
Naam.
Na alipolia, zile ngurumo saba zikatoa sauti zao.
Ndio, Yaani wakati analia, ngurumo saba zikatoa sauti.
Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, na alikuwa tayari kuandika.
Yohana akajiandaa kuandika maneno ya hizo ngurumo saba.
Nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Sauti ikamwambia kutoka mbinguni,
yatie muhuri maneno haya yaliyonenwa,
hayo maneno yaliyonenwa na zile ngurumo saba yatie muhuri,
na hizo ngurumo saba, usiyaandike.
Ndiyo, Hayo usiandike.
Na yule malaika niliyemwona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, Akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni.
Aha. Kwa sababu ni wa kuume ndio ulikuwa wa huru, ule wa kushoto ndio alikuwa ameshika kitabu kidogo kilichofunguliwa. Kwa hivyo tofauti tu na yule wa Danieli sura ya 12 hakuwa na kitabu chochote, lakini huyu ana kitabu. Kwa hiyo mkono mmoja kainua juu, mwingine umeshika kitabu kile kidogo kilichofunguliwa. Sasa sikiliza alichosema, lugha ni ile ile. Akaapa. Sikiliza anachosema hapa.
Akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele.
Naye akaapa kama yule mbele zake aliye hai.
Yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo,
Kaapa mbele za Mungu akasema,
na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapatakuwa na wakati baada ya haya,
naam, ndiyo, ya kwamba hakutakuwa na wakati baada ya haya,
isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu.
Baada ya haya hakuna wakati tena, ila malaika yule wa saba atakapopiga baragumu. Ila baada ya haya hakuna wakati tena.
Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa,
Baragumu ya saba itakapolia, siri ya Mungu itatimia,
kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Na sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ilinena nami tena, ikisema, enenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa
Ilinena nami tena ikisema, Aha, ngoja kwa kuwa unasoma malizia tu sasa mpaka wa 11. Nenda ukitwae kile kitabu kilichofunguliwa
katika mkono wa yule malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi.
Aha, Ndio.
Nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba
Kamfuata yule malaika akamwambia,
anipe kile kitabu kidogo.
nipe hicho kitabu kidogo.
Akaniambia, kitwae ukile,
Kamwambiaje? Unapokichukua kile,
nacho kitakutia uchungu tumboni mwako,
tumboni kitakuwa kichungu,
bali katika kinywa chako
lakini katika kinywa
kitakuwa kitamu kama asali.
ni kitamu kama asali.
Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali ya kinywani mwangu.
Nikakila, kinywani kitamu kama asali.
Na nilipokwisha kukila, tumbo langu likatiwa uchungu.
Alipomaliza kula, tumboni uchungu.
Wakaniambia,
Wakaniambia,
imekupasa kutoa unabii tena
unalazimika kutoa unabii tena ya watu na taifa na lugha na wafalme.
juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi.
Asante. Kile kitabu kidogo kilichofunguliwa, neno la Kiyunani linaita Bibliaridioni. Bibliaridioni. Kuna tofauti ya hiki kitabu na kile cha Ufunuo sura ya 5 ambacho kile kilikuwa na mihuri 7, na akalia Yohana alipoona hakuna anaweza kufungua ila tu mmoja kama kondoo aliyechinjwa ndiye mwenye mamlaka ya kufungua mihuri zake. Kile kinaitwa Biblion, neno la Kiyunani. Biblion na Bibliaridioni ni maneno mawili tofauti. Bibliaridioni ni kitabu kidogo, Biblion ni kitabu kikubwa. Ndio maana hilo neno asema Biblia ni neno la Kiyunani, tumelitoa katika lugha ya Kiyunani ambalo wao wanaita Biblion, kitabu. Sasa mfanano angalia unaoonekana hapa, wote wanaapa, wote wamekanyaga nchi kavu na juu ya maji. Halafu yule wa kwanza alitaja wakati, na wakati alioutaja kwenye Danieli sura ya 12 akatueleza ni wakati wa mwisho utakapoanza. Sikiliza vizuri. Halafu kingine alichokisema kwenye Danieli sura ya 12, maneno hayo yamewekewa muhuri. Huyu wa Ufunuo sura ya 10, wote wanafanana, amekanyaga maji, amekanyaga nchi kavu. Tofauti ni mikono kuinuliwa juu, kwa sababu mmoja una kitabu, lakini yule wa Danieli hana kitabu. Wote anaapa mbele za Mungu, lakini kinachosemwa hapa, huyu anasema hivi, baada ya haya Hakuna wakati, ila baragumu ya saba itakapopigwa siri ya Mungu inatimia. Sasa ni kitabu gani hiki ambacho kimefunguliwa kwa mfanano wa malaika Danieli 12 na huyu wa Ufunuo 10 na sura ya 10? Inakusaidia kujua, inanisaidia kujua wanachokizungumza ni kitu kimoja. Yule wa kwanza alisema kiwekee muhuri, kile tulichoona pale. Huyu anasema kimefunguliwa, tena kinatoka juu, kimeshafunguliwa na kinaitwa kitabu kidogo. Kama ni kufunguliwa, maana yake kuondolewa muhuri. Wakati kile cha Danieli kimewekewa muhuri, hiki sasa muda umefika kiwekwe wazi. Na hiyo ndiyo maana yake. Maana yake ni nini basi? Maana yake ni kwamba ule ujumbe uliowekewa muhuri katika Danieli sura ya 12 mstari wa 4 na mstari wa 9, sasa kwa mujibu wa Ufunuo sura ya 10 umefunguliwa. Na hivyo wanahimizwa wakitwaa hicho kitabu wakile, kitawapatia mambo mawili, kitawapatia uchungu tumboni, lakini kwenye kinywa ni kitamu. Na ni kweli alipoenda akakitwaa akala, ikatokea hivyo. Kwa nini kinywani ni kitamu? Kinywani ni kitamu kwa sababu zifuatazo. Sikiliza vizuri. Kwa sababu kitabu kilichowekewa muhuri sio kitabu kizima cha Danieli. Sikiliza vizuri. Malaika alisema hayo maono ya wakati wa jioni na asubuhi 2300 yanahusu wakati wa mwisho, na hayo ndiyo yaliyowekewa muhuri. Kwa hiyo sio kitabu chote cha Danieli. Ni sehemu ya kitabu cha Danieli chenye ujumbe unaohusu wakati wa mwisho. Na hivyo Ufunuo sura ya 10, Danieli aliyeonyeshwa kimefungwa, sasa kimekuja kimefunguliwa. Na ndiyo maana anasema kitwae, halafu ukile, halafu kitakuwa kitamu, kisha kitakutia uchungu tumboni. Sasa kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini hicho kitabu kimesheheni mambo ya wakati wa mwisho? Na kwa kuwa kina mambo ya wakati wa mwisho ambayo aliambiwa Gabrieli, akaambiwa na yule ambaye ni Mikaeli, njoo Gabrieli, mfahamishe mambo yatakayokuwa kwa ajili ya watu wake wakati wa mwisho. Kwa hivyo wanafurahi kwa sababu mambo yanayowahusu wakati unaowahusu wakiwa wanaishi wakati huo yamewekwa wazi. Ni habari tamu kuelewa ya kwamba habari zinazohusu wao zimewekwa wazi. Ni tamu mno, kwa kweli ni tamu mno. Tutakuja kuziona kuanzia kesho. Lakini jambo la pili, zina uchungu. Na kwa kuwa zina uchungu, Yohana akasikitika. Kuna vitu viwili mbele yetu, kuna utamu na kuna uchungu. Lakini akaambiwa hivi, inakupasa ukatoe unabii tena. Maana yake nenda uambie wakazi wa Nyamanoro, waambie wakazi wa Mwanza, waambie wa Tanzania na Waafrika, toa unabii tena. Huo unabii upi huo? Waeleze kile kitabu kiko wazi, ujumbe wake utoe, waeleze watu wausikie na wauelewe. Lakini ujue hivi, utakuwa mtamu kinywani, utakuwa na uchungu tumboni. Toa unabii tena. Kwa hivyo hiyo ni sehemu ya kwanza. Huu ni ujumbe walioruhusiwa wanadamu sasa wauangalie. Ni ujumbe upi huo? Tega sikio usikie tutakapouangalia. Kitabu cha Ufunuo kimegawanyika sehemu kuu mbili kwa muktadha wa ujumbe uliofunguliwa.
Na ambao ulikuwa umefungwa. Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mpaka sura ya 11 ni ujumbe ambao ulikwisha funguliwa hata kuanzia wakati wa Danieli. Narudia, Ufunuo sura ya kwanza mpaka 11 ni ujumbe uliokwisha funguliwa hata wakati wa Danieli, ama tunaita hivi, ni ujumbe uliohusu historia. Kuanzia sura ya 12 ya Ufunuo mpaka sura ya 22 ni ujumbe uliokuwa umefungwa. Narudia, kuanzia sura ya 12 mpaka sura ya 22 ni ujumbe uliokuwa umefungwa, uliofunguliwa kuanzia mwaka 1798. Maneno yote kuanzia Ufunuo 12 mpaka Ufunuo 22 yalikuwa yametiwa muhuri. Hayo ndiyo kwenye mkutano huu kuanzia kesho yatawekwa hadharani, kuanzia sura ya 12 mpaka sura ya 22. Maana huo ndio ujumbe alioambiwa inakupasa utoe unabii tena, na ujumbe huo una sifa hii. Baada tu ya hapo 1798 hakuna tena wakati. Na neno la Kiyunani linalosema wakati, Wayunani wana maneno mawili yanayozungumzia wakati. Moja wanaita kairos, jingine wanaita kronos. Kairos ni muda, yani ni kipimo cha muda. Ukisema saa 2, hiyo ni kairos. Jumatatu kairos, unataja wakati kwa jina, hiyo inaitwa kairos. Lakini neno ambalo ameliandika Yohana alilosikia wanasema sio kairos, ni kronos. Kronos ndio maana unaona lugha ya Kiingereza wanatumia neno chronology, sio neno la Kiingereza hilo, wamelitoa kwa Wayunani. Kronos inamaanisha kipindi fulani cha wakati. Kwa mfano, ukizungumzia wakati, nyakati mbili na nusu wakati, ni kipindi fulani cha wakati ambayo ni miaka 1260. Ukizungumzia siku 2300, hiyo ni chronology, ni kronos, ni kipindi fulani cha wakati ambacho kilianzia mwaka 457 kabla ya Yesu na kikaisha 1844. Kwa mfano, ukitumia majuma 70 kwa ile Danieli sura ya 9, hiyo ni chronology, hiyo ni kronos. Imeanzia huo mwaka wa 457 mpaka mwaka wa 34. Hiyo ndio inaitwa kronos. Yule malaika anasema baada ya wakati huo, baada ya tu ujumbe huo kuwekwa wazi ndani ya kipindi cha wakati wa mwisho, hakuna tena kronos. Maana yake ni nini? Baada ya mwaka 1798 hatuna tena kipindi cha unabii katika Biblia isipokuwa kuja kwa Yesu mara ya pili. Nisikilizeni mchana huu, jioni hii ya leo, baada tu yatakayotendeka wakati wa mwisho, hatuna tena kipindi kingine cha unabii. Ametuambia hivi, isipokuwa tu upigaji wa baragumu ya saba itakayoweka kilele ya siri ya Mungu kukamilika. Kwa hiyo hatuna tena kipindi kingine cha unabii. Na ndio maana wale ambao walijaribiwa kipindi kile cha miaka 1900, kuanzia 1990 Urusi ikaanguka. Baadaye wakaja watu wa Y2K ya kwamba kompyuta hazisomi baada ya miaka 2000. Na ninyi mnakumbuka watu wengi waliochangamuka kujitengenezea mapango na wengine waliochangamuka kutoenda shule, wakatoa watoto shule, na kwa sababu sayansi inasema kompyuta hazisomi. Lakini pia Russia, ukomunisti ukaanguka. Mafundisho ya watu wengi ya unabii waliona ya kwamba 2000 hatutavuka hapo, Yesu atakuwa amekuja.
Kwa hiyo hakuna haja ya kufanya biashara, hakuna haja ya kulima, hakuna haja ya kujenga nyumba, hakuna haja ya kwenda shule, hakuna haja ya nini. Hawakujua ya kwamba kuanzia mwaka 1798 hatuna tena kipindi cha wakati. Laiti wangelijua, wasingelikata tamaa kiasi hicho. Unabii wowote unaoweka miaka kuanzia 1798 ni feki, ni wa uongo, usiwasikie. Leo dunia hii ina watu wanaendelea kuweka muda, wanaseti kronos, wanaseti kronos. Na malaika anasema baada ya wakati wa mwisho hakutakuwa na kronos. Hatuna tena kipindi cha wakati ambacho unabii utakuwa unasema hapana. Ila kuanzia 1798 hapo itabaki toa unabii tena, kitakuwa kichungu, kitakuwa kitamu, toa unabii tena. Usisahau ni wakati wa mwisho. Baada ya hiyo sehemu ya pili na ya mwisho, hatuna wakati mwingine wa unabii. Maana yake ni kwamba usisubiri ukadhani tutapewa ujumbe mwingine wa kiunabii kuanzia 1798. Kuanzia hapo hatuna tena kipindi kingine cha wakati kitakachowekwa mbele yako, ila tutaona sasa yanayojiri katikati ya 1798 na kuonekana kwa Yesu mara ya pili. Huo ndio ujumbe ambao tumeitwa kuutoa tena. Na sasa baada ya kusema hivyo, hao wanaosema wakautoe tena, usisahau somo letu linavyosema, utakaso katika wakati wa nini? Wa mwisho. Watakaotoa ujumbe huo ni wale waliotakasika. Na sasa hii imekuwa ajenda ya neno la Bwana miaka yote. Kwa nini? Waisraeli walipokuwa wametoka nchi ile, Mungu alimwambia Musa ya kwamba hii ndiyo dalili ya kwamba mimi nimekutuma. Hiyo ni Kutoka sura ya 3. Utakapowavisha watu hawa waje waniabudu kwenye mlima huu. Na huo mlima anaosema ni Horeb. Ndipo maana akamwambia Farao, tuache twende tukamwabudu Mungu wetu, tukamtumikie. Farao akawauliza, mnakwenda nani? Akasema tutaenda wazazi, tutaenda watoto, tutaenda na mifugo, kila kitu, tukamwabudu Bwana kwenye mlima ule. Na sasa angalia walipofika pale, Mungu alimwambia Musa hapo Horebu pale, utapata habari hizo kwenye Kutoka sura ya 19. Lakini kula sura ile ya 23. Walipofika pale, utasoma ule mstari wa 20 mpaka 23, unaona anamweleza waambie wajitakase muda wa siku 3, kisha Bwana ataonekana aseme nao. Na sasa ona kilichotokea siku ile, moshi, siku ile mwako wa moto, siku ile radi na ngurumo. Siku hiyo Waisraeli wote walipoletwa walitetemeka, wakaogopa, wakamwambia Musa, Musa, tumemwona huyu Mungu anatisha. Kama ni hivyo, maana tulikuwa tufe, tunakuomba wewe uzungumze naye, halafu tuletee sisi. Sisi hatutaki tena tukaonane naye. Maelezo hayo utayapata kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya 5 mstari ule wa 15 mpaka mstari wa 20. Ndipo Mungu akamwambia Musa, Musa sikiliza, laiti wa Israeli wangelikuwa hivyo, wangelikuwa na hofu hiyo, wangelikuwa na roho hiyo, wangelibaki hivyo siku zote. Laiti wa Israeli wangelibaki hivyo siku zote. Ajenda ni nini pale Horebu? Kwa nini awaambie jitakaseni? Kwa sababu hiyo safari wanaokwenda kuiendea itahitaji awe katikati yao. Ndio maana alimwambia Musa, anamtuma malaika wangu atawatangulieni kwenye ile Kutoka 19 mstari wa 13 hadi mstari wa 14. Jihadharini, kwa sababu jina langu liko ndani yake, mkimkasirisha atawaharibu. Tuliona ya kwamba Waisraeli walitakaswa ndiposa waendelee na safari.
Lakini pia ukienda kwenye Yoshua sura ya 3 mstari wa 5, Yoshua anawaambia jitakaseni, maana kesho mtaona mambo makubwa ya ajabu. Anachoeleza ni nini? Kesho Mungu atakuwa katikati yetu. Hii haina maana ya kwamba siku zingine hakuwa nao, ila anachotaka kueleza ni hivi, anakwenda kujidhihirisha kwa namna ambayo hamjawahi ona. Hiyo ni Yoshua 3 mstari wa 5. Ajenda ni ile ile, kabla hawajavuka Yordani, jitakaseni. Na ninyi mnakumbuka tulipokuwa tunasoma wakati wa Yesu, ujumbe ni ule ule. Yesu aliwaambia hivi, alipokuwa anaomba akasema mstari wa 17, uwatakase kwa ile nini?
Kweli.
Kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Na akasema mstari wa 18, soma mstari wa 18. Kwa nini watakaswe watu hawa? Kabla hatujaenda na ujumbe, lazima tutakaswe. Ufunuo Yohana sura ya 17 mstari wa 18. Kama mimi nilivyo.
Yohana 17 mstari wa 18 inasomeka hivi:
17 mstari wa 18 nasema,
kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni,
kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni,
nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni.
na watuma hao ulimwenguni.
Niendelee.
Mstari wa 19,
Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe,
kwa ajili ya hao najiweka wakfu mwenyewe, ili hawa watakaswe katika ile kweli.
ili na hao watakaswe katika kweli.
Utakaso una mambo matatu maana yake. Unaposikia watakaswe, wawekwe wakfu, maana yake wawe watakatifu. Na kuwa mtakatifu ina maana tatu. Moja, unakuwa mali ya Mungu. Unaposikia kimewekwa wakfu, maana yake kimetakaswa, kimekuwa mali yake, anacho madai nacho. Kanisa linapowekwa wakfu ni la kwake. Ndoa ikiwekwa wakfu ni ya kwake. Mwili ni mtakatifu ni ya kwake. Zaka na sadaka ni ya kwake. Chochote kinachowekwa wakfu, kinachotakaswa ni kuwa cha kwake. Na hii haimaanishi ya kwamba vingine sio vya kwake. Kuna kitu anataka kufanya. Maana ya pili ni nini? Kutakaswa na kuweka wakfu, maana yake kitende mapenzi yake. Maana ya pili ni hii, kinatakaswa ili kitende mapenzi yake. Ndio maana anasema hawa uwatakase ili wawe wa kwako, uwadai. Maana ya pili, wakatende mapenzi yako, kwa sababu na watuma ulimwenguni, watakase basi ili wakatende mapenzi yako, wapeleke ujumbe. Kwanza watakaswe, wawe wa kwako, wapeleke mapenzi yako. Jambo la tatu, maana ya kutakaswa ni kuwekwa wakfu ama kwa kifo. Hapa ndio maana ile 19:15 Kumbukumbu la Torati inaelezea wanapowekwa wakfu, maana yake wanawekwa juu ya madhabahu. Sikilizeni kanisa la Bwana, watu wa Mungu wanapowekwa wakfu, maana yake wanakuwa mali yake, maana yake wanatenda mapenzi yake, maana yake wanakuwa sadaka ya kuteketezwa. Mungu anawatumia, akiamua waweze kuteketezwa, wako tayari kuteketezwa. Tunaposema wamefanya uchaguzi, viongozi wa kanisa njoeni, wawekwe wakfu, maana yake ni nini? Wawe mali ya Mungu. Maana yake ni nini? Wafanye mapenzi yake. Na hii inasikitisha mno inapoonekana ni kiongozi amewekwa wakfu, badala ya kufanya mapenzi ya Mungu anawaongoza kutenda dhambi. Ndiye anayelala nao, ndiye anayewaibia, ndiye anayewasengenya. Biblia inaeleza akiwekwa wakfu atende mapenzi yake, atumike kwa ajili yake. Na maana ya tatu ni hii, yuko tayari kuwekwa juu ya madhabahu na kuchinjwa baada ya kazi hiyo. Hana manunguniko, akitukanwa Akifanyiwa dhihaka, akifanyiwa fedhea, hawezi kusema hivi na uweka Kristo pembeni, huyu hana chochote, kile Yesu ambacho amekuruhusiwa ni hiki, na anakuwa tayari kwenda juu ya madhabahu. Ndio maana Yesu akasema, kwa ajili yao ili waone mfano wangu, mimi mwenyewe najiweka wakifu, mimi mwenyewe ninakwenda Kalvari ili wajue kutumika kwao, hawatarudi nyuma mpaka maisha yao yamemalizika. Hawatachoka, hawatazimia, hawatakata tamaa, hawatashawishiwa kwa mambo ya uovu, kwa sababu maishani mwao ni mapenzi ya Mungu pekee. Mtazamo wao kwa ujumbe ni wa kiwango cha juu, na hawatarudi mpaka damu imekoma, uhai umekatika, ndipo kazi yao imekwisha. Wakati fulani huwa anaposikia mtu anasema mtu wa Mungu amekufa, amemaliza kazi, una uhakika? Una uhakika huyo amemaliza? Wewe huwezi kuona alivyokuwa anarusha rusha mateke akipambana na kifo. Unajua watu waliomaliza kazi wanakufa kana kwamba anakunywa uji uliopoozwa. Na mimi huwa najiuliza mpaka leo nashangaa. Hivi ni kwa nini Wakristo leo? Kwa nini leo Wakristo? Kwa nini? Ukienda daktari, wewe ni shahidi hapo. Mtu ameugua, halafu wamemleta, wakamdiagnose, wakamkuta huenda ana terminal cancer, saratani ambayo haiwezi kurejea nyuma. Daktari anaita yule ndugu yake, anamwambia njoo, sogea hapa kidogo. Anamwambia huyu mgonjwa mnahusiana naye vipi? Anasema huyu ni baba yangu. O, ni baba yako? Sasa sikiliza, huyu mgonjwa ana saratani ambayo iko hatua ya mwisho, hata miezi 3 hawezi kumaliza. Sasa tunawapatia tu dawa za kupooza, lakini miezi 3 hawezi kumaliza. Sasa tutamwambiaje mgonjwa? Maana atauliza, bado anazungumza na bado ana ufahamu wake. Sasa wanazipanga, wanazijenga na daktari. Wanasema sasa tukamwambie hivi, nenda umwambie hizi dawa tumegundua kuna shida tu kidogo hapa, kuna kauvimbe, lakini dawa tumezitoa hivi na vile, nenda umwambie. Kwa hiyo anaenda kaka mtoto wake anamwambia sasa baba sikiliza. Daktari amechunguza amegundua kuna kauvimbe hapa na wameona huo uvimbe, wakatoa dawa. Hizi dawa amezipatia ili ukanywe, tuone maendeleo yake. Baada ya miezi 3 tutarudi tena waangalie maendeleo, ili kama zina nani watoe tena zingine. Wakati anamwambia hivyo, anajua kabisa miezi 3 haifanyi nini? Haishi. Anaenda. Kwa nini? Kwa nini hawatuambii? Kwa sababu moja, huyu ni Mkristo feki. Nimesemaje?
Ni Mkristo feki.
Nimesemaje?
Ni Mkristo feki.
Wakristo feki wanaogopa kifo. Kwa hiyo unakufa wamekudanganya mpaka umedanganyika, hata ujielewe unaenda kufa. Maana wakikwambia pumzi inakata. Na ndio maana wengine hata tu kumwambia taarifa ya msiba, kijana wako aliyoko Dar es Salaam amepata ajali, mpaka wanatafuta nani aende. Wakishafika wanasema wewe ni mwanaume. Unajua hii dunia ina mambo yako, wewe ni mwanaume na mwanaume anayejiarishia huyu mwanaume gani wa Kristo huyu? Yaani wanatafuta watu wa kukuwekea mazingira. Kama ni mwanamke unajua ni Mkristo, haya hii dunia mwisho mpaka unasema kuna nini? Kuna nini kwani? Yaani Mkristo wa leo kumpa taarifa ya msiba ni mpaka ujipange. Lakini umkute sasa anaongoza ibada ya mazishi. Parapanda italia, wafu watainuka, hatutalala sote, macho ameyatoa kama mjusi, amebanwa kwenye mlango, lakini akiugua, oh, mnikumbuke jamani, kanisa la Nyamanoro, waambie watu wa Mungu waniombee. Shetani anataka kujitukuza. Wewe, yani kufa kwako ndio kutukuzwa kwa ibilisi. Kwa lipi?
Oh, kazi yangu bado haijaisha. Kazi Mungu amenipatia kazi yake. Tuna ujenzi wa kanisa Nyamanoro. Alafu nasema Mungu, mtumishi wako huyu huwa anajitoa. Inua mtumishi wake. Na kuna wapambe, wapambe. Anakuja hapo hospitali ya Bugando, anakuambia mtumishi wa Bwana, e Bwana, wewe uliyepasua bahari wakapita, wewe uliyepasua mto wa wapi wa Yordani, wewe ni jina lako ni kuu, inua mtumishi wako, kazi yako inamungoja usiku wa leo, akasimame mpaka watu washangae. Akitoka sasa hapo Bugando, kaenda nyumbani akutana na mke wake, hali ya mgonjwa inaendeleaje? Jioni hiyo sasa, kukipambazuka leo. Yaani Ukristo huu na wanafiki huu hujawaiona. Wanafiki kweli kweli. Anamwambia yani kukicha Mungu yupo. Kwa nini hayo maneno hakumwambia mgonjwa kwamba mtumishi wa Bwana, ugonjwa ulio nao kama sio Bwana kufanya rehema utapumzika, ninavyoona hali yako. Kwa nini usingemwambia ukweli? Umkumbushe huyu Yesu aliyemwamini kwamba kaburi liko wazi, hayuko ndani ya kaburi. Huyu ndiye alimwambia Yohana, kawaambie wa Efeso, kawaambie watu wa Smirna, kawaambie watu wa Thiatira, kawaambie watu wa Sardi, kawaambie watu wa Filadelfia, kawaambie watu wa Laodikia, mimi nilikuwa nimekufa lakini ninaishi. Na unajua wakati huo watu wanateswa, watu wanauawa, wanapewa wanyama, wanachoma moto. Yesu ajaje na kusema nimekuja kuondoa mateso. Anasema hivi, nenda uambie nilikufa na ninaishi. Kaburi liko wazi. Maana yake ni nini? Nina ufumbuzi wa kifo. Ndio maana akasema waambie wao waaminifu hata. Lakini leo Wakristo wa leo, madaktari wangeliona Ukristo wako wakati unaimba mpaka visigino vinanyanyuka, tarumbeta ya mwana itakapolia. Leo kifo kimekuja, mniombee jamani, muambie nani aniombee. Kufa pole pole. Wakristo gani leo feki wanaogopa kifo? Wakristo wa kuigiza leo wanaokimbia kifo. Watu wanakuja kusalimia, wanatoka wamechoka, wamekata matumaini kwa sababu hali waliokuta nayo. Unalia tu, watoto wangu, mke wangu, sijui mume wangu. Hivi ukifa wewe hawataishi? Wewe ndio ulikuwa unawatunza wewe. Sio ninyi, ni wale ambao hawajaji. Wewe kufa, kama zamu yako imefika, msaidie mke wako na mume wako ajue ya kwamba mke wangu huyu Yesu niliyemwamini nikiwa hai, huyo ndiye najua atanitoa. Mimi nitapumzika kama mbingu zitakubali, lakini ninawaacha na Yesu. Iweni waaminifu, tutakutana ng'ambo. Sina shaka kwa sababu na niliyemwamini. Ndipo Paulo alisema kwa Timotheo, sitahayari kwa kuwa namjua yeye niliyemwamini. Ndiye akasema nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Leo Wakristo gani hawa wanaoogopa kifo, wanaoogopa COVID, wanaoogopa saratani, wanaoogopa presha, na hawaogopi dhambi? Wanakamata dhambi kama kitumbua, lakini COVID presha inapanda, presha inashuka. Wakristo gani hawa feki wanaoogopa bundi pamoja na fisi? Wakristo gani hawa? Lakini wazinzi wakubwa, wezi wa zaka na sadaka, watu wasangenyaji hawa, dhambi wanaikumbatia, lakini baadhi ya kawaida hapa ni waoga. Mpaka leo mbingu zinataka tujue huu ni ujumbe wa kifo na kupona. Hatuwezi kwa sababu hatujatakaswa. Mbingu zinazo ajenda, wengi watasafika na kujifanya weupe mbele yako na mbele yangu. Mikiki mikiki au ujumbe sio wa kawaida. Tutakuja kuangalia kuanzia kesho, na unahitaji watu waliojitakasa, na kwa sababu wamejitakasa ni mali ya Mungu. Wamejitakasa wafanye mapenzi yake, wametakaswa, wako tayari kwa kifo na kuishi. Wakristo wa kipindi kile walipoona simba waliona kama ni paka, wakiona moto wanaona kama ni maji ya kuoga. Wanajua watakufa ndio, lakini hawana shida. Wako wapi wale vijana waliomchallenge Nebukadneza kwamba sisi Mungu wetu aweza kutuokoa, lakini akichagua kutokuokoa Sisi hatutasujudu. Leo Wakristo tunafanywa vituko sana na waajiri wetu, kisa tu eti tunapewa mshahara. Tumeshindwa kujitakasa kwa sababu ya ajira. Wakristo gani ambao leo waume zao eti ndio miungu yao leo? Wamewakataza kufanya mapenzi ya Bwana na wamejisalimisha kwa miungu watu. Wakristo gani hawa wanaotishiwa na kila chochote? Toa unabii tena, toa unabii tena. Huu ni ujumbe utamu na uchungu. Yesu yuaja mara ya pili, lakini barabara yake ina uchungu ndani yake. Wanataka wajue ya kwamba Mikaeli atasimama. Jioni ya leo utakaso umelenga kutufanya kuwa wake hasa katika uhai na katika mauti, bila kurejea nyuma. Yesu yuaja, ana mpango wa kutuma watu wake na anataka watakaswe. Wengi watajitakasa na kujisafisha na kuwa weupe, wabaya hawataelewa isipokuwa wenye haki. Jioni ya leo, Mungu nisaidie kuwa mali yako, ninajitoa kuwa wa kwako. Hiki kipindi kichoko mbele tunabeba ujumbe wa kufa na kupona. Saa ya hukumu sio ujumbe, sio wakati mzuri, ni wakati ambao unatutaka tujitakase ili tuwe salama mikononi mwake, Kwamba tunaishi, kwamba tunalala.
Amen.
Na hivyo Mungu wetu jioni ya leo atujalie hivyo, na kama ni shauku yako, Bwana nitakase, niwe mali yako, nifanye mapenzi yako, niwe tayari kwa uhai ama kwa kifo. Simama pale ulipo jioni ya leo. Simama jioni ya leo pale ulipo. Shauku hii ndio Mungu ametamani siku zote. Utakaso unatufanya kuwa wa kwake. Utakaso unatufanya kuwa wa kwake. Unatufanya kuwa wa kwake. Unatufanya kuwa wa kwake. Mchungaji Mashauri ataomba pia leo. Ataomba jioni ya leo. Ikiwa maishani mwako unaona kwa dhati kwamba Yesu, ninahitaji kabisa ujasiri huo unaotokana na kutakaswa, nisaidie kuwa mwaminifu kwako. Ikiwa maisha yako unaona kabisa yanahitaji utakaso wa dhati kwa namna yoyote ile, utatembea uje hapa mbele. Yesu akutakase, anitakase. Tembea tu uje hapa mbele. Lakini pia ndani ya kipindi hiki kutakuwa na ubatizo ambao mchungaji atatutangazia. Ili kupeleka ujumbe huu tunahitaji kuwa watoto wake hasa. Wale wanaogopa dhambi lakini wanaomshikilia Mwokozi wao. Na unahitaji ubatizo huo pia, utatembea. Watatutangazia ubatizo ndani ya kipindi hiki cha makambi. Na Mwokozi wetu anataka atumiliki. Ni saa ya hukumu, inadai utakaso, na ni ujumbe wa kuishi ama kupona. Pasa ananiambia ubatizo ni Ijumaa. Ananiambia ubatizo ni Ijumaa. Hata wale walioko hapa, hata kama ni mara ya kwanza, lakini maana ubatizo maana yake unaungana na Kristo katika kifo na ufufuo. Hiyo ndio lugha aliyomwambia Yohana, kawaambie watu wangu nilikuwa nimekufa na niko hai. Na hiyo ndio maana hasa ya kuamini na kuruhusu mchakato wa utakaso kufanyika. Jioni ya leo, ikiwa uko miongoni mwetu, tafadhali tembea tu uje hapa mbele kwa muda huu wa dakika fupi. Njoo tu hapa mbele. Wachungaji watapatia mkono, lakini usisahau ya kwamba yuko Yesu mwenyewe ambaye ndiye anapenda kabisa kwa dhati kupatia ujasiri. Wala hatuhitaji kuogopa chochote. Tembea tu uje hapa mbele. Na unahitaji kuwa sehemu ya ubatizo huo wa Ijumaa hii. Huyu ndiye aliyesema, Gabrieli, mfahamishe mtu huyo maono hayo. Ni ujumbe ambao ni mtamu kwamba Yesu anaokoa, Yesu anatakasa. Lakini ametuambia una uchungu ndani. Akatuhimiza toa unabii tena kwa watu, kwa wafalme, kwa mataifa yote.
Tembea tu uje hapa mbele ikiwa ni sehemu ya maisha yako kwa ajili ya ubatizo huo. Tembea tu hapa mbele kabla hatujaenda kuomba, na Mungu akupatie ujasiri huo. Tembea, tembea tu uje hapa mbele. Hata kama uko kule nyuma, wewe tembea tu uje hapa mbele tunapohitaji kuomba jioni ya leo. Hii ni sehemu yako tu ya kuchukua hatua. Ni sehemu yako. Tembea tu popote ulipo na Bwana akubariki kwa kufanya hivyo. Chukua tu hatua ya kwako na ni wewe ndiye unayefahamu. Bwana akubariki mno, akupatie ujasiri wa kuchukua hatua hiyo. Tembea tu jioni ya leo kabla ya ombi kutoka kwa mchungaji Mashauri jioni hii ya leo. Utakaso, utakaso na wakati wa mwisho. Tembea tu hapa. Baada ya wakati wa mwisho hatuna wakati tena wa unabii. Tembea tu jioni ya leo. Kokote pita tu, patie nafasi watu wa Mungu wapite wanapochukua hatua ya ujasiri kwa sababu ya yeye anayewatakasa. Anapowatakasa anatupatia ujasiri wa kwenda na ujumbe huu wa wakati wa mwisho. Tembea tu jioni ya leo popote ulipo, wala usiseme ipo kesho. Hatuna muda ambao unaweza ukasema kesho. Sisi tuna wakati tu wa leo. Akitupatia kesho tutashukuru pia kesho, lakini tuna wakati wa leo. Ndio maana maamuzi siku zote Biblia inayasema ni leo. Tazama saa ya wokovu wako ni sasa. Hatuna nafasi nyingine. Tembea tu pale ulipo jioni ya leo. Mungu atujalie kufanya hivyo. Hata wale ambao walishabatizwa, ana mpango wa kututakasa na ameamua wateule waelewe huu ni wakati wa kutakaswa. Wewe watoto wake wafanye mapenzi yake na wawe tayari kwa uhai ama kwa mauti. Yesu atatufufua. Tembea kama upo, na mchungaji anakwenda kuomba.
Baba yetu mwema mtakatifu, Mfalme unayetawala milele na milele, jina lako lihimidiwe jioni ya leo. Tumekuja jioni hii maana umetuona tena mahali tuliposimama. Ndio maana kwa neno lako unatamani tukutazame jioni ya leo. Tukutazame uso wako. Tukutazame uhalisia wa mapenzi yako. Unatujua vizuri. Huenda tumeshikwa na mambo ya dunia hii. Huenda tumeng'ang'aniwa kwa muda mrefu. Ndio maana jioni ya leo unatamani tutembee mbele yako ili tukuone uso wako. Tunaomba utupokee sasa. Tunatamani mambo ya dunia katikati yetu yasiweze kutajwa tena. Na ndio maana neno lako linalosimama kama upanga katikati yetu linatamani kutusafisha ili tukae upande wa wale waliotakasika. Tunaomba tupatie nguvu, nguvu za kuyafanya mambo ya dunia kubadilika, ili tunapokutazama na kusimama upande wako, maana wewe u mzuri, naam umekamilika Mwokozi. Matendo yetu, maisha yetu, mienendo yetu, tabia yetu, zungumza yetu, vaa yetu, mionekano yetu, mwenendo wa kila siku, mahali panapoonekana na pasipoonekana, gizani na mchana, Baba, tuwe watoto wako hasa. Makambi haya yamekusudia moja, kutusafisha sisi; mbili, kutuandaa kwenda, maana tukisafika tutakwenda pamoja na wewe. Asante kwa sababu umetuita. Asante kwa sababu unatuandaa. Asante kwa sababu umekusudia kubadilisha tabia zetu. Tunaomba sasa utusimamie. Uzoefu wa zamani usitajwe tena. Mienendo ya zamani isitajwe tena. Tabia ya zamani isionekane tena. Ile lugha ya kwamba hawa nao isionekane tena. Tunaomba usimame upande wetu Yehova, Na kwa sababu umetaja ya kwamba wakati umekaribia mno na kwamba unakuja upesi kuchukua watoto wako waliojiandaa, tunaomba miongoni mwa wale utakaotwaa, twaa na kundi jema hili. Bariki mtumishi wako, bariki yeye pamoja na familia yake, endelea kumtumia, weka maneno yako ya uzima katikati yake, na kila mmoja atakayasikia haya maneno akuone wewe ukizungumza naye. Asante kwa ajili ya watoto hawa, watoto wako waliojitoa mbele yako. Umewaita kila mmoja na wameguswa katikati ya mioyo yao, wamekuja kwa miguu yao miwili. Tunaomba Baba uwapokee sasa. Samehe uzoefu wa zamani, samehe tabia za zamani, wafanye kusimama upande wa mwana kondoo. Wako waliojitoa kwa ajili ya kubatizwa na wametembea kwa ujasiri tena mchana hadharani, wanatamani kutengeneza urafiki na wewe, na kwa sababu wewe ni rafiki wa kweli na kwamba mambo hubadilika tunapokutazama katika uso wako, ninaomba uwapokee kabla hawajaingia majini katika dhihirisho lao la kuzika utu wa zamani na kuvaa utu upya. Ninaomba mara hii Mfalme uwabatize kwa Roho wako Mtakatifu. Tutapumzika na baada ya hapo tutakuwa na nafasi ya kutafakari maneno haya uzima tena na tena. Tunaomba haya yanayozungumzwa yasipite kama upepo uvumao, yapandwe na kustawi katikati ya mioyo yetu. Nani ajuae kwamba kambi hili linaweza kuwa la mwisho katika maisha yetu? Tunaomba uandikishe majina yetu katika kitabu chako cha washindi milele na milele. Bariki makutano yako, bariki mchungaji wa mtaa, bariki kwaya zote zilizohudumu, bariki hata kwaya ya kule kwa marafiki zetu Igeregere waliokuja kujumuika pamoja nasi, waendelee kubarikiwa. Ikikupendeza siku nyingine wasimame kuhudumia jeshi lako tena. Asante kwa sababu umetusikia. Turuhusu sasa kuendelea kutafakari maneno haya ambayo Roho amezungumza nasi jioni hii. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tunaomba kwa imani, amina. Barikiwe.